Watu wanne ambao wako kwenye hatari ya zinaa. Na kama na wewe uko kwenye makundi haya manne, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu zinaa inapenda sana watu wa aina hii. Na haya yote nimeyatoa kwenye habari moja ya mtu anaitwa Yusufu wa Agano la Kale. Ni kijana ambaye aliingia kwenye hatari ya zinaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 39 utakutana na habari za kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu, ambaye alikuwa kwenye hatari ya zinaa. Maandiko anasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Yako mambo kadhaa ambayo yalimfanya mke wa Potifa kuweza kumtamani Yusufu, na jambo la kwanza ndo linatengeneza watu wa aina ya kwanza ambalo ni mtu aliyefanikiwa. Maandiko anasema ya kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Manake Yusufu alikuwa na ustawi, Yusufu alikuwa na mafanikio kwenye ile nyumba ya Potifa. Manake mtu ambaye ameanza kuona mafanikio ni mtu ambaye hii dhambi inaanza kumnyemelea, na ndiyo maana utakuta kuna watu ambao biashara tu walipoanza kupata biashara zao, bali kukaanza kufunguka milango ya wao kuingia kwenye uasherati. Lakini kuna wengine baada ya kuwa wameajiriwa, baada ya kwamba amepata ajira yake tayari akaanza kushawishika kwa wadada wa aina fulani, kwa wakaka wa aina fulani ambao walianza kumchochea kuingia kwenye matendo ya uasherati na uzinzi. Lakini pia kwa wanachuo kuna kitu kinaitwa boom. Hiki kitu kinachoitwa boom kinaweza kikamfanya mwanachuo akaanza kuingia kwenye hatari za zinaa. Wako wanachuo baada ya kupokea boom, akili zao huwa kama zinaruka. Kwa hiyo anaanza kuitumia ile fedha kuhonga, anaanza kuitumia ile fedha kufanya starehe, na hii inaweza kumpeleka yeye kwenye hatari za zinaa. Kwa hiyo unapoanza kufanikiwa, anza kuwa na tahadhari, kwa maana mafanikio yanachochea watu kuingia kwenye uasherati na uzinzi pia. Lakini mtu mwingine wa pili ambaye anatakiwa awe makini sana na hatari ya zinaa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Maandiko anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Manake mtu yoyote ambaye yuko pamoja na Mungu, mtu ambaye ana uwepo wa Mungu, mtu ambaye ana upako, mtu ambaye ana vitu vya kimungu ndani yake, shetani ataanza kukuletea wadada wa aina fulani, shetani ataanza kukuletea wakaka wa aina fulani, kwa sababu tu kwamba uko ndani ya uwepo wa Mungu. Yusufu maisha yake ya kuwa na Mungu yaliweza kumweka kwenye hatari ya zinaa. Na unapokuwa una Mungu, chunga sana, kuna kitu kinaitwa over faith. Kuna watu wanaamini kupitiliza. Kuna mtu mwingine anakuwa na imani kubwa kwamba ana Mungu kiasi cha kwenda kulala na binti ndani, kiasi cha kwenda kwenye geto la mwanaume, unaenda kumtembelea mdada, unaenda kumtembelea mkaka ndani ya chumba chake, unafua nguo zake, unapika chakula, unamfulia nguo. Manake hiki kitu kinaweza kikakutengenezea mazingira ya kuwa kwenye hatari ya zinaa. Mtu mwingine watatu ambaye anatakiwa kuwa makini sana na zinaa ni huyu mtu ambaye ni kiongozi. Mtu yoyote ambaye ameaminiwa kwenye nafasi za uongozi, anasimamia mambo kadha wa kadha, lazima ajiadhari sana na kitu kinaitwa zinaa. Zinaa inawafuata viongozi, zinaa inawafuata wachungaji, zinaa inawafuata maaskofu, zinaa inawafuata mzee wa kanisa. Manake ukiaminiwa kwenye nafasi kadha wa kadha za uongozi, lazima uwe makini sana kwenye ile nafasi yako. Maandiko anasema Yusufu akafanywa kuwa msimamizi kwenye ile nyumba ya Potifa. Potifa alimuweka kuwa msimamizi wa mambo kadha wa kadha, na zinaa ikaanza kupata nafasi kwenye moyo wa Yusufu. Maandiko yanasema ya kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Manake shetani anapenda sana kumpiga mtu aliyeko juu, kwa sababu mtu aliyeko juu akichafuliwa na shetani, tayari watu walioko chini wanashindwa kumwamini. Kuna watu wengine ambao unatakiwa kushinda zinaa sio kwa sababu yako, lakini ni kwa sababu ya watu wengi ambao wako chini yako, watu ambao watatakiwa kubadilishwa maisha yao kupitia wewe. Kuna mtu mwingine ambaye shetani amekubakiza kwenye zinaa kwa sababu kuna watu wengi wanatakiwa wavuke kupitia wewe, na ndio maana mpaka leo umebaki kwenye zinaa na uasherati. Mtu mwingine wa nne ambaye anatakiwa kuwa makini sana na hatari ya zinaa ni huyu mtu mwenye mvuto. Mtu mwenye mvuto ni mtu ambaye anatakiwa awe makini sana, na mvuto unamaanisha uso mzuri. Kuna wale ma beautiful, kuna wale ma handsome, kuna watu wengine wana maumbile mazuri, kuna watu wengine wana nyota. Unaweza kuwa hauna umbile zuri, Hauna sura nzuri, lakini nyota, una kibali, watu wanakupenda, unavutia kwa watu, uko kwenye hatari ya zinaa. Maandiko anasema Yusufu alikuwa na uso mzuri, na ikawa baada ya hapo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Manake watu watakutamani ukiwa na mvuto, ukiwa na muonekano, ukiwa na maumbile mazuri. Kwa lazima ujilinde na hatari inaitwa zinaa. Yako makundi ya watu wengi ambayo yanawindwa sana na zinaa, lakini haya ndiyo makundi manne ambayo yako kwenye hatari kubwa sana ya zinaa. Nimekuandikia vitabu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia sana. Kuna vitabu zaidi ya 30 ambavyo utavipata kupitia namba unayoiona hapo. Nitafute WhatsApp na nitakutumia bure kabisa. Jina langu naitwa Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.